Ni siku nyingine tulivu kabisa ya Jumatatu, Januari 24, 2022, tukiwa tupo kwenye wiki la mwisho la kukamilisha mwezi huu wa Januari, na nikwambie karibu sana kwenye kurasa za magazeti ili tuweze kusoma kwa pamoja vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Jina langu ni Billy Daima. Muhimu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Nami nisipoteze wakati nianze kulisoma gazeti la Mwananchi. Kurasa wake wa mbele linaandika spika wa bunge tunayemhitaji. Wanasiasa na wasomi wataja sifa, majukumu yake na matarajio yao, lakini wasisitiza wajibu wa bunge katika kusimamia serikali na matumizi ya fedha. Makada CUF kupelekana mahakamani. Habari hiyo utaipata kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa ule wa 4. Makada CUF, chama cha Kafu kinawapeleka makada wake mahakamani. Lakini pia ipo habari inasema neema yanukia vijana Zanzibar, utaipata kwa undani zaidi ukurasa ule wa 4. Tanzania kinara kilimo cha pamba, ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari hiyo utaipata kwa undani zaidi. Watano wa familia moja wauawa wakiwa ndani, ukurasa wa pili utapata mwendelezo wa habari hiyo. Dijiti ilivyokuza biashara nchini, utasoma habari hiyo pia kwenye gazeti hili la Mwananchi. Naam, nikiliacha gazeti la Mwananchi na nikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe linaandika mauaji ya kutisha, wanafamilia watano wauawa na wasiojulikana, miili yao ya kutwa ndani ya nyumba. Ukurasa wa pili utaendelea kuisoma habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini Rais Mwinyi aimiza mabadiliko ya sheria. Ripoti maalum kina ziwa Tanganyika kilivyoliza wajasiriamali. Habari hiyo utaipata kwa undani zaidi ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ipo habari pia inasema wazee watoa kilio kwa kutekelezwa majukumu. Wazee watoa kilio chao. Hakikisha kwamba upitwi na gazeti hili la Nipashe, uendelee kujivunia kupata habari nyingi zaidi. Lakini nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe linaandika Mwinyi aeleza nafasi ya sheria na uchumi wa bluu, mauaji ya kusikitisha Dodoma. Ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. CCM ya mlilia mzee Nchimbi, habari hiyo pia imeandikwa kwa uzuri zaidi. Rais Samia, viongozi mashuhuri duniani wamtakia heri ya miaka 90 Dr. Salum. Ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Uhuru, habari hiyo imeandikwa kwa uzuri zaidi. Dr. Mpango awashukuru wa Tanzania kwa kumfariji, ni baada ya kufiwa na kaka yake waliozaliwa tumbo moja, askofu mstaafu huyu wa kanisa la Anglikana. Dr. Mpango anawashukuru sasa Watanzania kwa ushirikiano wao katika kumpumzisha mpendwa wake. Lakini gazeti la Majira ukurasa wake wa mbele linaandika unyama, watu watano wa familia moja wakutwa wameuawa, ni wanandoa, watoto wawili na mjukuu. DC atangaza msako mkali kuwasaka wote waliohusika. Kicheko kwa wakazi 600 Magomeni Kota. Lakini ipo habari inasema Rais Mwinyi afunda wanasheria nchini. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini wanaodaiwa kuua kubaka wasichana hadharani, ukurasa wa 3 wa gazeti hili utapata mwendelezo wa habari hiyo. Maelfu waandamana Ujerumani kupinga sheria ya corona, ni ukurasa ule wa 13. Lakini ni wakati Serikali ianze kukusanya kodi katika huduma ya mitandao. Ukurasa nao wa 13, habari hiyo utaipata kwa undani zaidi. Habari picha ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa hapa akitoa maelekezo kwa viongozi ambao alikuwepo akifanya ziara yake huko Manyara. Nikiliacha gazeti hili la Majira na likamata gazeti Jamvi la Habari, lenyewe linaandika Waziri Mkuu atoa agizo kwa MCD, asema ifikapo Februari 5, 2022 iwe imefikisha vifaa tiba Manyara. Lakini Rais Mwinyi azindua rasmi bendera na nembo ya mahakama. Ndipo habari pia inasema CCM yatuma salamu za rambirambi kifo cha mwanasiasa mkongwe nchini John Nchimbi. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Wizara ya Utalii Zanzibar, NMB wajipanga kuinua vijana sekta ya utalii. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini habari picha katika gazeti hili la Jamvi la Habari ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akitoa maelekezo kwa viongozi wa afya huko mkoani Manyara. Nikiliacha gazeti hili la Jamvi la Habari mkononi mwangu na likamata gazeti la Tanzania Leo, lenyewe limeandika CCM yafunguka uteuzi Dr. Tulia, Seneti vyuo vikuu Singida yavuja ukimya, pongezi zaenda kwa Rais Samia na kamati kuu. Lakini CUF Zanzibar wamfungulia kesi Profesa Lipumba. Ni chama cha CUF hichi huko Zanzibar kinamfungulia kesi Profesa Ibrahim Lipumba. Wasiojulikana waua familia ya watu watano, ni mume, mke, watoto wawili na mjukuu. Kurasa wa 4 utapata mwendelezo wa habari hiyo. Majaliwa awasha moto MCD atoa maagizo. Majaliwa awasha moto MSD atoa maagizo, aitaka ifikishe vifaa tiba Manyara ifikapo Februari 5. Lakini serikali yasitisha malipo ya shilingi 5,000 kwa wajawazito, ni wale wanaosubiri kujifungua Ludewa. Habari hiyo nayo pia utaipata kwa undani zaidi. Rais Samia na CCM waguswa kifo cha John Nchimbi. Ukurasa wa 3 gazeti hili la Tanzania Leo, habari hiyo imeandikwa kwa uzuri zaidi. Ndejembi shilingi trilioni 2.2 alizotoa Rais Samia ziwasaidie wazee, vijana na wanawake na walemavu. Ukurasa ule wa 5 habari hiyo utaipata tena kwa uzuri zaidi. Lakini nikiliacha gazeti hilo na likamata gazeti la Tanzanite, lenyewe linaandika Rais Samia azidi kuunganisha taifa, ni kwa kuinua mila na tamaduni za Watanzania zilizosaulika. Apania kuipaisha Tanzania kimataifa kwa kutumia tamasha la utamaduni. Makabila zaidi ya 120 Tanzania yampongeza. Ukurasa wa 2 utapata mwendelezo wa habari hiyo. Majaliwa atoa agizo zito MSD, atoa wiki 2 kufikisha vifaa tiba kwenye vituo vya afya. Ni ukurasa wa 2 habari hiyo kwa undani zaidi. Mambo matano yanayombeba Tulia uspika. Ukurasa ule wa 2 wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini habari picha ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye vazi la kiasili hapa, likiwa linaonyesha vazi la mnyama aina ya chui, na kupitia vazi hili mama alisema yeye ni chui jike. Nikiliacha gazeti la Tanzanite na likamata gazeti la Mwangaza, lenyewe linaandika Dar yaendelea kuibeba uchumi, ndiyo inayotoa 90% za kodi zote, yachangia 50% ya bidhaa za viwanda, yafuatiwa na Iringa aweni ya wananchi, mwendokasi mbioni kuzunguka Dar nzima. Ukurasa wa 2 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini chama cha wazee wanaume chaanzishwa, saikolojia ugumu wa hisabati ibadilishwe. Ukurasa ule wa 9 wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Miaka 5 ya kuhama Dodoma. Ipo habari pia imeandikwa unawezaje kufanya biashara ukiwa bado umeajiriwa, ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Mwangaza. Habari hiyo imeandikwa kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti la Mwangaza na likamata gazeti la Jiji, lenyewe linaandika viongozi wa dini wang'aka kukithiri mauaji nchini. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Jiji. Lakini ipo habari inasema Magomeni Kota tayari kubeba familia 644, serikali kudhibiti viwanda bubu vya dawa za mifugo. Lakini Bashungwa nahitaji kuiona TARURA inayowajibika. Ukurasa wa 7 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Mpango tuliombee taifa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Mpango anasema tuliombee taifa. Nikiliacha gazeti hili la Jiji na likamata gazeti la Zanzibar Leo, lenyewe linaandika Dkt. Mwinyi aimiza tafiti utekelezaji uchumi wa bluu, awataka wadau wa sheria kuzishauri serikali. Lakini Hemedi aimiza ulinzi miundo mbinu ya maji. Ipo habari pia inasema Osmani afariji familia ya mkurugenzi Zipa. Shirika la meli latakiwa kujiendesha kibiashara. Ni ukurasa ule wa 7 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini Lela akabidhi madarasa Chambani, serikali kudhibiti viwanda bubu vya dawa za mifugo. Linaandika hivyo pia gazeti hili la Zanzibar Leo. Na gazeti hili linanipa fursa mimi kuziangazia kurasa zile ambazo huandika habari za kimichezo na burudani. Nami nikianza kulisoma gazeti la Mwana Spoti, kata kiu yako ya kimichezo, kwani bado nani linaoji hapa gazeti hili. Ambundo Mayele waitesa polisi, Yanga yaiacha Simba pointi 18. Wagosi hoi tena. Pablo atuliza presha Simba, asema ubingwa bado, atangaza vita mapema. Kagera surprise ya Simba. Lakini Edo tatizo la Mukoko hili hapa ni uchambuzi wa Edo Mwembe, tatizo la mchezaji wa klabu ya Yanga Mukoko Tonombe. Nikiliacha gazeti hili la Mwana Spoti na likamata gazeti la Champion, lenyewe linaandika hamtupati, yawapiga polisi kwao, yaacha Simba pointi 10. Pablo bado tuna nafasi ya ubingwa msimu huu. Chiko ampa kiburi na Bianga. Kitasa Mtibwa huyu Sako ni hatari nyingine. Linaandika hivyo gazeti hili la Champion. Nimalize na gazeti la Ijumaa, gazeti ambalo huandika habari za mastaa, habari za burudani. Lenyewe limeandika imefichuka sababu wachungaji kulala na wake za watu makanisani za anikwa, wake za watu wadaiwa kuwa bize na wachungaji kuliko waume zao. Mama tayari Zuchu amelipiwa mahari. Mama Dangote atakayefurahia harusi ya Mondi. Penzi la Harmonize Briani la doda la doda, linaandika hivyo gazeti hili la Ijumaa, na ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti leo Jumatatu Januari 24, 2022. Sina la zaidi, tukutane tena wakati ujao. Jina langu ni Billy Daima.